Kama utacheza basi utasimama hivyo hivyo, na hii yote itathibitisha kwamba wewe kweli unatii sheria. Tuone.
Simon. Ewe mitishamba ya Malume, naomba mumsaidie Simon. Ewe mitishamba ya Malume, naomba mumsaidie Simon. Simon hawezi kufa. Simon hawezi kufa. Simon, Simon, Simon!
Kawasaidie wenzako, huyu niachie mimi. Nenda, kimbia.
Nenda malizia kazi uliyoanzisha.
Ulishasema kuwa mimi ni mbinafsi. Ulikuwa sahihi. Na hata hivyo hapa nimekuja kwa ajili ya mdogo wangu.
Kwa muda mrefu sana sasa umeamua kujitokeza. Ahmed,
Namtaka mwanangu.
unafahamu kabisa kwamba siwezi kumzuru mwanao.
Mmefanya kosa kubwa sana kumteka mwanangu. Mnakuja dukani kwake, mnachukua vitu vyake, lakini mimi sijawahi kusema neno lolote. Ila kwa hiki mlichokifanya, mmenikosea sana. Na ni lazima uwajibike kwa hilo.
Unafikiri utaniweza Ahmed?
Makoti, unanifahamu vizuri. Nionyeshe mwanangu yuko wapi.
Sikuwa na mpango wa kumzuru mwanao, lakini kwa hiki unachokifanya mtoto wako ataingia kwenye matatizo.
Narudia tena, nionyeshe mwanangu yuko wapi.
Kama unamtaka mwanao, basi muondoe huyo askari haraka sana.
Sio mimi niliyomleta. Waliomtuma ndio watakayemuondoa.
Ahmed, unanikosea sana Ahmed.
Shujaa, ulipaswa kuja ukiwa umejiandaa.
Sisi ni watu wazima, acha tuongee lugha moja.
Hakikisheni hamumpotezi yule anayejiita Makoti.
Kobi.
Hii inakuchoma kidogo tu.
Acha!
Naogopa umeongea kwa sauti ya mrindimo, sauti kali, lakini nakuchoma kidogo tu.
Acha! Huwezi kufanya hivyo.
Na kama unamtaka mwanao, nifuate.
Sasa kama hajanituma nifanye hivyo, kwa nini uko hapa? Lakini hapana, simba mwenyewe ni mkali, lakini amezaa. Lazima nikuchome. Mimi ni mtu wa kazi, nimetumwa kazi, kwa lazima nikufanye kazi na kudunga hii kidogo tu.
Acha!
Sikuachi tena.
Niache!
Unafanya nini?
Amegoma kuchoma sindano.
Nani amekutuma kufanya hiyo kazi? Toka hapo. Potea hapo.
Baba.
Hamadi, mbona una haraka sana? Rudi nyuma. Mbona una haraka sana? Kama unavyoona binti yako ipo salama kabisa, hatujamgusa sehemu yoyote ile, na tageti yetu sio huyo binti yako wala wewe. Nahitaji mazungumzo yetu yawe ya amani, sihitaji machafuko. Tageti yangu ni moja tu, namhitaji yule kijana akiwa hapa. Mimi nilimpiga risasi kabisa, lakini kwa ujinga wako na upumbavu wako ukaongeza timu mpaka yule kijana akapata nguvu. Mlete yule kijana hapa, tutamwachia binti yako. Mapalala tulikuwa na amani sana, lakini wewe ndo sababu. Bila kielele chako wewe kuongea na wakubwa, huyu kijana asingekuja hapa, lakini wewe umesababisha mpaka huyu kijana kuja hapa.
Makoti, makosa sio yangu, makosa ni yako wewe. Tulikuwa tumekubaliana vizuri kwamba ushuru utachukua mara moja kwa wiki, lakini wewe umechukua mara mbili kwa wiki na umesababisha yote haya. Fungue binti yangu sisi tuondoke.
Huenda mimi kweli nimefanya makosa, lakini namtaka kijana wako aje hapa.
Makoti, mimi siwezi kumleta huyo kijana hapa. Wewe si una vijana wako? Huyu kijana alitumwa na wakubwa kutoka huko juu. Watume vijana wako ndio waende kamchukue. Mimi nifungulie binti yangu tuondoke.
Naona tunashindwa kuelewana sasa. Vijana, hebu fanyeni hii kazi mara moja. Oh. Unataka damu imwagike eh? Halafu mimi sina cha kupoteza hata siku moja, ila wewe unacho cha kupoteza. Unaponipiga risasi kabla sijafa, nahakikisha nimeshamuua binti yako. Yes.
Makoti, weka silaha yako chini. Niko hapa kwa ajili ya mdogo wangu.
Oh. Umekuja kumpambania mdogo wako. Hata hivyo, hivi ninavyoongea, mdogo wako atakuwa na uwawa na yule askari ambaye mnampambania.
Najua kazi ya askari ni kumkamata mhalifu na kumweka ndani. Kwa hiyo najua mdogo wangu atapelekwa ndani. Ni kama ilivyo leo kuwa na kukamata wewe na kukuweka ndani.
Nadhani unakumbuka nilichokuambia mara ya mwisho. Mimi ni kifo zaidi yako.
Nakuchukia sana. Nikitoka nitakuua wewe hadi kizazi chako.
Natamani ningekushuti, lakini nitahakikisha ukienda ndani hautotoka maisha yako yote. Wengine wapo huko.
Police, police.
Nadhani Mapalala itakuwa ni sehemu yenye amani na furaha kwa sasa. Hakika Mungu amesikia kilio cha watu. Nilikuwa nasikia tu kwamba Mungu anaweza kumtuma malaika kwa lengo la kusaidia mtu au watu, lakini nimemuona malaika kupitia wewe.
Nashukuru kama nimeonekana malaika hapa Mapalala, lakini inabidi niondoke.
Vipi kuhusu mimi?
Kutokana na kazi ninayoifanya, sihitajiki kuwa karibu na mtu yoyote, kwa sababu mtu yoyote anayekuwa karibu na mimi basi lazima atapata matatizo. Nadhani umeona kilichotokea baada ya wewe kuwa karibu na mimi. Na kuhusu mahusiano, sifikiri kuingia kwenye mahusiano, na ndio maana sikuwahi kukuambia neno lolote kuhusu mahusiano kutokana na kazi ninayoifanya. Unajua Sandra, wewe ni binti wa tofauti sana hapa Mapalala. Toka nimefika hapa nimekutana na watu wa ajabu, lakini wewe ulikuwa tofauti sana. Ulinipokea na ukaweza kunipa hifadhi nikalala nyumbani kwako. Nampongeza baba yako kwa sababu amekulea vyema, lakini itabidi niondoke ili nikafanye kazi sehemu nyingine.
Sawa, haina shida. Vipi? Kwani kuna ulazima kulala kituoni? Sinaweza nikarudi nyumbani?
Sioni kama kuna haja wewe kulala kituoni tena, kwa sababu Mapalala sasa hivi ina amani. Wabaya wote waliokuwa wanaisumbua Mapalala wako ndani. Kwa hiyo unaweza ukaenda kulala tu nyumbani.
Sawa, ngoja basi mimi nikaongee na baba ili tuweze kuondoka.
Sawa.
Ndaiga, subiri kwanza. Tunaenda wapi? Na unanipeleka wapi? Unajua mimi sielewi. Mimi siendi Ndaiga mpaka uniambie ni wapi tunakoenda.
Una uhakika unataka kujua tunakokwenda?
Ndiyo.
Tunaenda Malume.
Malume? Yaani mimi nitoke mjini niende nikaishi kijijini? Tunaenda kufanya nini Malume?
Una uhakika kweli unataka kujua tunaenda kufanya nini Malume?
Ndiyo.
Uliniambia Afande Mlelema anakusumbua.
Ndiyo.
Na ulikuwa humpendi.
Ndiyo.
Basi nilichofanya mimi naona nimefanya sahihi.
Uko sahihi? Sahihi kivipi yani? Yaani kutoka mjini kuja kuishi kijijini? Mbona kama sijakuelewa?
Feti. Nimemuua Afande Mlelema.
Mama.
Police, police, police. Police, police, police. Officer. Police, police, police. Police, police, police. Officer. Police, police, police. Police, police, police. Officer. Police, police, police. Police, police, police.
Nasimama kashujaa kutetea taifa langu, japo nakata tamaa nikiwaza familia yangu, mdogo angu vipi wakiamua kumdulu.